Kuelekea mchezo wa Yanga na TP Mazembe ni mchezo ambao kwangu binafsi na utazama kama mchezo ambao inahitajika sana kama Yanga au kama TP Mazembe wawe makini. Lakini tukijaribu kutizama karibia michezo mingi ambayo kwa msimu huu Yanga amecheza amepoteza. Kwa hiyo sina imani kwamba na mchezo huu anaweza akapoteza, lakini ni lazima safu ziwe vizuri, lakini pia wajiandae namna ambavyo wanaweza wakakabiliana nao. Lakini kingine ni kwamba wasiingie na matokeo au ile historia ambao mwanzoni wamecheza na kupoteza michezo isiwafanye wakashindwa kupambana kwa mchezo ambao huu unaendelea. Kwa ukweli ni kwamba mchezo ni mgumu. TP Mazembe ni timu ambayo inacheza vizuri. Ukilinganisha kwamba Yanga tayari sasa hivi anashuka kutokana na michezo mingi kuipoteza, lakini sio kigezo cha kwamba Yanga atashindwa kufanya vizuri ama kuscore kwa dakika za mwanzoni na kupata ushindi mzuri dhidi ya TP Mazembe.
Kwa upande wangu mimi natazamia mchezo utakuwa ni mgumu kwa pande zote mbili, kwa maana TP Mazembe pamoja na Yanga. Ukiangalia kwamba TP Mazembe yeye ana historia ya kufungwa pale nyumbani kwake katika msimu uliopita, lakini Yanga yeye kwa safari hii au tuseme kwa msimu huu amekuwa na msimu au ameanza msimu vibaya, kwa maana kwamba game ya kwanza hapa nchini Tanzania aliweza kufungwa, lakini pia mechi yake ya pili kule nje ya nchi aliweza kufungwa. Kwa hiyo tunatazamia mchezo utakuwa mgumu kwa pande zote mbili, lakini kitu kikubwa ambacho na imani nacho kwamba Yanga huenda akashinda katika mchezo wa hivi leo ni kwamba matarajio kwa wale majeruhi wameweza kupona, kwa maana kwamba kiungo Khalid Aucho, lakini pia Shedrack Boka kurejea kikosini itaweza kuongeza morali kwa wachezaji ama timu kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa hivi leo.
Napenda kuzungumzia mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans na TP Mazembe. Kwa kweli mchezo utakuwa mgumu kwa kiasi chake, kwa sababu Yanga ukiangalia mechi zote mbili amepoteza nje ndani. Kwa hiyo atafanya juu chini ili aweze kurejea mchezoni, na Mazembe pia ana kisasi na Yanga. Ukiangalia mchezo ambao ulipita dhidi ya Mazembe na Yanga, Mazembe alipoteza mchezo. Kwa hiyo itabidi afanye juu chini ili aweze kulipiza kisasi kwa Yanga. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu sana sana ukizingatia hata matokeo ya Dar es Salaam Young Africans ambayo yamepita kwa mchezo miwili, aliweza kupoteza nje na ndani. Kwa hiyo makocha wote wanayo kazi kubwa sana ya kuweza kufanya ili timu zao ziweze kufanya vizuri, hasa kwa Sead Ramovic, kocha mkuu wa Yanga, anafanya kazi juu chini ili asiweze kufukuzwa kwenye kikosi hicho cha Yanga.
Mchezo wa leo wa klabu bingwa barani Afrika kati ya TP Mazembe ambao watakuwa kule Kongo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwangu mimi na utazama utakuwa ni mchezo mgumu. Kuna sababu nyingi ambazo zinaofanya mchezo huu kuwa mgumu. Sababu ya kwanza ni kwamba timu zote katika kundi lao hazijapata ushindi, kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans ameshacheza michezo miwili na hana pointi, kwa maana amepoteza michezo yote miwili. Ukija kwa upande wa TP Mazembe, yeye amecheza michezo miwili, amepoteza mchezo mmoja na ametoa sare katika mchezo mmoja. Hii inakuonyesha mchezo huu unakuwa mgumu kutokana na timu zote mbili kupitia wakati mgumu katika mashindano ya kimataifa, na hususan ukirudi nyuma kuwa timu hizi miaka ya hivi karibuni au miaka ya zamani kidogo zimekuwa zikifanya vizuri. TP Mazembe unaikumbuka ile ya Mbwana Samatta, wamekuwa wakifanya vizuri katika michuano hii, lakini msimu huu wameonekana kutokufanya vizuri tofauti na msimu uliopita. Sasa kwangu mimi kitu ambacho nawashauri walimu wote waingie nazo kwamba cha kwanza lazima kila mwalimu amheshimu mpinzani wake, kwa maana ya kuwa mwalimu wa Yanga inatakiwa amheshimu mwalimu wa TP Mazembe na mwalimu wa TP Mazembe pia inatakiwa amheshimu mwalimu wa Yanga ili kupata matokeo mazuri. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu cha kuzingatia ni kuwa Dar es Salaam Young Africans yupo ugenini.
Ukiwa ugenini hauna sapoti kama ulionayo katika uwanja wako wa nyumbani. Kwa hiyo unafanyeje ili kupata matokeo? Na bahati nzuri ni kwamba Yanga matokeo, akiwa anacheza mechi za ugenini asilimia kubwa amekuwa akipata matokeo tofauti na akiwa anacheza nyumbani. Hii ni kutokana na msimu uliopita wamefanya vizuri, wamecheza michezo ya ugenini wamefanya vizuri, na msimu ambao walikuwa katika kombe la shirikisho wamefanya vizuri zaidi na kutokana na performance yao wakiwa na wachezaji ambao wameshaondoka kikosini kina Fiston Kalala Mayele, Yannick Bangala Litombo pamoja na kina Shaban Juma, walikuwa na combination nzuri ambayo iliweza kuwapa matokeo mazuri wakiwa ugenini. Sasa katika mchezo wa hii leo wana wachezaji ambao wana professional kubwa. Ukianza kuzungumzia uwepo wa Clatous Chota Chama, so mara ya kwanza, mara ya pili au mara ya tatu anashiriki katika michuano hii mikubwa. Ameshafanya makubwa akiwa na TP, akiwa na klabu ya Simba, ameshafanya makubwa akiwa na Zesco United ya kwao pale Zambia. Kwa hiyo kwangu mimi naona Yanga wakiingia kwa discipline, kwa kuwaheshimu TP Mazembe na kujua kwamba sisi tupo away na lengo letu ni kupata pointi tatu. Basi tusipopata pointi tatu, tutafute basi hata alama moja ambayo itatufanya tuwe na matumaini ya kuelekea katika robo fainali ya michuano hii mikubwa barani Afrika.